Unganishe watu wetu.
Na tukiachana hayo, ni watoto zaidi ya 150 kutoka familia zisizojiweza katika eneo la Ntumaru kule Kuria ya Magharibi, kaunti ya Migori, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea Krismasi ya mapema kukabili baa la njaa linalozidi kuwaponza wenyeji wa maeneo hayo. Mpango huo chini ya ufadhili wa Hazina ya Watoto nchini kwa ushirikiano na Kinyago Dandora School unalenga familia maskini na watoto mayatima kwa kuwapa lishe, mavazi, malazi hususan msimu huu wa mvua. Hafla hiyo ikipigwa jeki na machifu na manaibu wao katika eneo hilo.
Na nipo katika kijiji cha Wangirabose maeneo ya Ntumaru, ambapo katika eneo ambalo tulipo ni Krismasi ya mapema kwa wale ambao wanaishi na watoto hususan kutoka familia ambazo hazijiwezi, wakati huu ambapo wananchi ama Wakenya wanaelekea katika sherehe za Krismasi, na hapa ni shughuli tu ya kuwasaidia na vyakula, malazi, na ndio maana nataka sasa nizungumze na wale ambao wanahusishwa katika mpango huu mzima waweze kutuelezea tu kiini kilichosababisha wao kutoka kule Nairobi kufika katika eneo hili ili kusaidia familia zisizojiweza wakati huu. Tuambie unaitwa nani?
Asante sana, naitwa Tracy Gitau na nafanya kazi na shule ya msingi na ya upili ya Kinyago Dandora ambayo iko katika ufadhili wa Kenya Children's Fund. Na leo tumefika hapa, tunashukuru Mungu kwanza kwa kutuleta. Tumeletwa na mambo mawili hapa Kuria. Kwanza tumekuja kueneza Injili, alafu pili kabisa tumekuja kuleta Krismasi na tumekuja kuwatembelea familia ambazo zinatoka Kuria. Tuko na watoto ambao wametoka katika vitongoji duni kabisa, tuko na mayatima, tuko na familia.
Na nashukuru sana hili shirika la Kinyago kuja kwetu Wangirabose location kutusaidia. Awali walikuwa wamekuja wakatuletea mataa kwa shule yetu ya sekondari ya Wangirabose Mixed Secondary School, ili kwa mwaka huu, na leo wamerudi tena kwa ajili ya kusaidia familia ambazo hazijiwezi, na sio tu ambao wajiwezi, kuna hata wale wakongwe wako ndani.
Siku ya leo tumeweza kufika eneo hii ya Migori kuonyesha upendo wetu kwa kupea wa familia zisizojiweza kwa neno na chakula, na tunashukuru Mungu. Asante.
Asante sana. Pia tunaye mama ambaye ni mmoja wa wale ambao wanapokea misaada katika eneo hili. Hebu tuambie unahisi vipi na hali imekuwaje kabla ya kupata misaada kama hii?
Kwa kweli mimi ni mwanakijiji katika hii location yetu. Tuko na changamoto nyingi hasa kwa upande wa ya maisha. Hatuna uwezo hasa kwa watoto wa shule. Wakati tunapeleka watoto shuleni hatuna uwezo, hatupati karo kamili. Pia hata kwa upande wa kilimo, hapa mvua imekuwa nyingi sana, tukilima tu chakula hakinani, mvua inaharibu kwa sababu hakuna mbolea ya kutosha. Pia hata watoto wetu tuko na shida, kama chakula hakitafanikisha hatutapata pesa ambazo zitawapeleka shuleni, kwa sababu hiyo chakula ndio tunategemea, ndio tunauza, tunapelekea watoto shuleni. Na tunawaomba hawa NGO, mkipata zaidi mashirika zaidi, mtusaidie ya kuja tusaidie hata watoto wetu wasome.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo, wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, na hii ikiwa ndiyo taswira kamili kwa wale ambao watakuwa wakipokea bidhaa mbalimbali hususan vyakula katika eneo hili la Wangirabose, hapa ikiwa ni Ntumaru katika eneo bunge la Kuria Mashariki, kaunti hii ya Migori. La sivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejesha tena studioni. Mimi ni Crispin Otieno.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Wakazi